الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين رضي الله تعالى عنهم أجمعين. وبشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. Ndugu zangu katika iman, tulionana tarehe 1 Shaaban mwezi uliopita katika msikiti huu wa Aqsa. Watu wengi wakisikia jina la Aqsa wanakuwa wanashangaa, wamezoea Makonde, lakini ukiwa upande wa Msimbazi nyuma ya ama mbele ya kituo cha mafuta hapa cha Total, utakuta juu pameandikwa Masjidul Aqsa, yani msikiti wa mbali, ndio maana yake. Na ndio maana ukirejea katika Barzanji, Mzee Jaafar al-Barzanji rahimahullah akasema, wasummiya biqusayin litaqasihi fi biladi qudaati alqasiya. Mmoja katika babu zake Mtume ameitwa Mzee Qusay litaqasihi, kwa kuloea kwake mbali, fi biladi Qudaa, katika biashara zake. Babu yake Mtume Mzee Qusay alipofika katika miji ya Qudaa akamkuta binti ambaye ana sifa ya yeye amuoe, akawa amemuoa na hakutoka tena huko Qudaa, akaloea. Kama kuna watu wengine wakishaingia Mtwara hatoki tena mpaka asomee Taiba al-Asmai ndio anaweza akarudi, anabakia huko kwa Mutahara. Nasikia inaitwa Mutahara, Sheikh Saad, inaitwa Mutahara au sio? Sawa. Sasa huu unaitwa msikiti wa Makonde, na tukawa tumefunga darasa letu wiki moja na nusu iliyopita, wiki mbili. Sasa tunarudi tena leo tarehe 1 Ramadhani mwaka 1445 Hijria, sawa na tarehe 12 mwezi wa 3 2024. Sura aliyosoma hapa Sheikh wetu hapa ni Suratul Mulk, lakini mimi nilikosea, nitakiwa nimwambie asome Suratul Nur, Suratul Qalam, ambayo ndiyo itakayokuwa sura yetu kwa mwezi huu. Tutakwenda nayo kidogo baada ya kidogo, tupate faida kama walivyotupa faida masheikh zetu. Allah awahifadhi wale walioko hai na wale waliokwenda akhera wanapata thawabu zao. Tutasoma Suratul Qalam. Hii sura inaitwa majina mawili, Surat Nur au Suratul Qalam. Inaelezea kalamu ambayo Allah aliyoiandika, na Allah akaipa amri iandike yale aliyotaka iandike. Imam Qurtubi Abu Abdullah Ahmad ibn Muhammad Al-Ansari katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkam al-Quran akasema Suratul Qalam Makkiya, Suratul Qalam imeteremkia Makka. Wa ayatuha, na idadi ya aya zake 53 aya, ni aya 53. Na hii sura kuanzia aya ya 17 mpaka aya ya 33 mpaka aya ya 48 mpaka aya ya 50 famadaniya, hizi zimeteremkia Madina. Hii sura Mzee Qurtubi rahimahullah anaeleza, na ndivyo vile vile ukirejea katika tafsiri ya Imam Ahmad Mustafa al-Maraghi rahimahullah, na ukirejea katika tafsiri ya Imam Zamakhshari al-Kashaf rahimahullah, wanasema sura hii Qalam nazalat ba'da al-alaqi, Imeteremka baada ya kuteremka Suratul Alaq, ndio ikawa imeteremka hii Suratul Qalam. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika hii sura ana mambo ambayo aliyoeleza. Qala al-imamani al-jalilani, maimamu wawili wema, al-Imam Jalaluddin al-Mahalli na Imam Jalaluddin as-Suyuti. Kuna tafsiri inaitwa Jalalain, wakasema qala al-imamani al-jalilan nun ahadu hurufi al-hijab wallahu a'lamu bimuradihi. Hiyo ni tafsiri katika Jalalain kwamba hii nun, aya iliyoanza katika hii sura 68, Allah aliposema nun, wakasema ni moja ya herufi za hijab, wakasema Allah ndiye anayejua nini maana ya nun. Wao wakaishia hapo. Imamu Raghib al-Asfahani ana kitabu kinachoitwa Al-Mufradat fi Gharib al-Quran, anasema an-nun al-harfu al-ma'ruf, nun ni herufi inayojulikana, alif b t mpaka unakwenda nun, ni herufi inayojulikana. Akasema wan-nun, na nun al-hutu al-azim, ni samaki mkubwa. Wasummiya Yunus dhanun, na Mtume Yunus ameitwa Dhannun lianna alhuta, kwa sababu samaki yule mkubwa, kana qad iltaqamahu, alikuwa amemmeza. Mtume Yunus alimezwa na samaki, wengine wanasema ni cheo, sio? Alikaa ndani ya samaki, ndani ya tumbo la samaki. Sasa wakasema wahiya min awail ma nazal min alquran alkarim, ni miongoni mwa sura ambazo zimeteremka katika Qur'an. Kwa hiyo baada ya kuteremka sura hii ikawa imeteremka sura nyingine. Wanachuoni wengine wakasema nun harfu min hurufi rrahman, ni herufi katika moja ya herufi zinazoelezea jina la mwingi wa rehema. Namba mbili wakasema nun ismu llahi min asma'i, ismu min asma'i sura, ni jina katika majina ya sura hii. Kwa hiyo inaitwa Surat Nun au Suratul Qalam. Allah subhanahu wa ta'ala anasema nun, nun, Allahu a'lam. Na mimi nasema kama walivyosema bwana mkubwa huyu Imamu Jalaluddin Al-Mahalli na Imamu Jalaluddin As-Suyuti, nun Allahu a'lam. Takriban zipo sura 25 zimekariri hurufu muqatta: alif lam mim, qaf ha ha, ya ain sad, alafu kuna qaf, yasin, taha, alif lam ra, sad. Sasa hizi ni hurufu muqatta ambazo Allah ndiye anaelewa maana yake. Sasa Allah anasema nun, nun. Nini maana ya nun? Nun, Allah anaiapia nun, wal qalam, na hii kalamu, wama, na yale ambayo, matendo ambayo ni mema au mabaya, yasturuna, wanayoyaandika malaika. Nun wal qalam, nun, Allah anaiapia nun na anaiapia kalamu, wama, na yale matendo ambayo ni mema au ni mabaya, yasturuna, yaktubuna. Abu Huraira radhiyallahu anhu anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia mtume wa Allah anasema awwal ma khalaqa Allahu alqalama, cha kwanza Mwenyezi Mungu aliumba kalamu. Thumma khalaqa an-nuna, kisha akaumba nun. Ni nini? Wa hiya dawatu. Nun ni chombo cha kuwekea wino, kwa sababu kalamu lazima iwe na wino.
Kwa hiyo Allah akaviapia vitu viwili hivi. Sasa thumma qala lahu, kisha Mwenyezi Mungu baada ya kuiumba ile kalamu akaiambia uktub, wewe kalamu andika. Kalamu inaambiwa na Allah, uktub, andika. Kalamu ikamwambia Allah, wama aktubu, niandike nini? Kalamu ikamwambia Allah, akaiambia ile kalamu, ma kana wama huwa kain ila yaumi alqiyama, yale yatakayokuwa na yatakayotokea mpaka siku ya Kiyama, min amalin au ajalin au rizqin au adha, matendo ya wanadamu, muda wa wanadamu, vipato vya wanadamu, athari za wanadamu. Fajara alqalamu bima huwa kain ila yaum alqiyama, kisha kalamu ikawa imeandika yale ambayo yatakayotendwa na wanadamu na yatakayotokea duniani mpaka Kiyama. Kalamu ikawa inaandika. Thumma hutima famu alqalam, kisha ukafunikwa ule mdomo wa kalamu. Falam yantiq, kalamu haikuweza kuongea, wala yantiq, na haitaongea, ila yaumi alqiyama, mpaka siku ya Kiyama. Sasa haya ni maelezo ya Nun. Imam Mujahid akasema Nun alhutu alladhi tahta al-ardi as-sabi'a, Nun ni samaki mkubwa anayeishi chini ya ardhi ya saba. Qala, akasema walqalam, na hii kalamu kutiba bihi dhikru, hii kalamu ndiyo imeandika utaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, ma anta bi ni'mati rabbika, wewe Muhammad, sivyo hivyo wanavyokudhania ama wanavyokuita kwa neema za Mola wako kwamba wewe ni mwendawazimu. Ma anta wa ni'mati rabbika bimajnun, wewe na neema za Mola wako hamuelezi mambo ya wendawazimu. Kwa sababu gani? Kalamu ishaandika Nun wal qalam wama yaktubun wama yasturun, yaktubuna a'mala bani adam, malaika wanaandika matendo ya wanadamu. Wayaktubuna ayi nnas wayatafahamun, na malaika kile wanachokiandika wanakijua. Malaika wanajua hili ndilo, hili ndilo. Kwa mfano hapa tulipo, malaika wanaandika hapa tulipo ndani, yule malaika anayeandika maovu amepewa amri na malaika upande wa kulia, tulia, usiandike chochote, waache. Kwa sababu hapa ndani kuna malaika wameshuka, wanasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanamwambia kwamba ni mwendawazimu. Qur'an kirejea katika Sura Al-Hijr aya 6, Allah anasema ya ayyuha alladhi nuzila alayhi dhikr, walikuwa wanamwambia ewe ambaye unaidai umeteremshiwa Qur'an, innaka la majnunu, wewe ni mwenda wazimu. Kwa hiyo Mtume aliitwa mwenda wazimu, akaitwa abtar, hazai, na ana watoto sita na mama Khadija radhiyallahu anha, na kwa mama Maria mtoto mmoja Ibrahim, watoto saba, lakini wakamwita abtar, wakamwita majnun, wakamwita kahin, kohani, hali sahir, mchawi. Hizi ni sifa zote ambazo mtume alikuwa alizoambiwa. Ikateremka aya ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wewe kwa rehma aliyokuteremshia Mola wako unazozieleza sio mwenda wazimu. Wewe sio mwenda wazimu, unayoeleza ni sahihi. Ndugu zangu, hapa tunapata mafundisho kwamba mitume wa Mwenyezi Mungu walipewa majina mabaya. Mtume Musa alikuwa anaitwa Adam, anabusha. Mtume Musa, mtume wa Mungu, ikaenea habari hizo, Adam, unamwona yule yule anabusha yule. Mtume gani anabusha? Mtume wa Mungu huyo. Na mpaka siku moja amekwenda kuoga pwani. Mtume Musa alikuwa anaoga peke yake, basi amevua nguo zake akaziweka juu ya jiwe, jiwe likakimbia na nguo, Musa akabakia uchi.
Musa akavurugwa sababu wana wa Israeli walikuwa wanaoga uchi peke yao. Ni hadithi katika Sahih Bukhari katika kitabu Al-Muzara. Ile jiwe akakimbia na nguo za Musa. Musa akawa analifuatilia. Thaubi ya hajar, thaubi ya hajar, wewe jiwe, nguo zangu hizo unazipeleka wapi? Musa akatoka uchi uchi akalifuata jiwe, na lile jiwe lilikuwa linakwenda kwa wale waliokuwa wanamtuhumu kwamba Musa anabusha. Musa anakuja yuko smart, hana busha chochote, mzima yuko uchi. Sasa kama mtume wa Mungu aliambiwa na busha, wewe ukiambiwa Sheikh wako Sheikh Pilau, ukiitwa Sheikh Mizinga, tumeelewana vizuri? Ambia Sheikh anatembea na mashine bwana, ukifika hapo anakuandikia, au sio? Maana Sheikh anaitwa TRA, mkusanya kodi. Sasa ukiitwa mkusanya kodi usipate tabu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin ameitwa mwenda wazimu, chizi. Sasa wewe jaribu kiongozi yoyote, rais yoyote duniani au katika nchi yako, mwite mwenda wazimu na utangaze hivyo uone nini kitakupata. Lakini mitume wa Mwenyezi Mungu, sasa mtume akaambiwa ni mwenda wazimu. Allah subhanahu wa ta'ala katika hii sura akamwambia, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran ghayra mamnun wa inna laka la ajra ay thawaban ma tahammalta min athqali nubuwa, hakika Muhammad utalipwa thawabu kwa majukumu ya utume uliyoyabeba. Kwa hiyo shekhe, unapofanya kazi ya da'wa, kazi ya Mungu, kazi ya kuongoza watu, unawaswalisha watu, utapata kwa sababu unabeba majukumu makubwa. Kuna shekhe mmoja, umepata kusikia Shekhe Darwish Kisamvu? Darwish Kisamvu, umepata kumsikia? Darwish Kisamvu aliitwa Darwish Kisamvu, na sababu ya kuitwa Darwish Kisamvu katika maulidi pale Magomeni pale shimo la udongo, ashafariki mzee rahimahullah. Mwezi wa mfungo sita alichangisha, kaanzia kwenye fungo tatu, fungo nne, fungo tano, watu hawakutoa pesa. Kwa hiyo kwenye maulidi pakipikwa maharage unasemaje? Hiyo maulidi malaika wanakuja kweli hapo? Pakipikwa maulidi maharage na wali, basi mzee hakupata nyama wala samaki, akapika kisamvu. Basi maana watu sallallahu ala Muhammad wanaona sahani za wali na kisamvu zinatembea. Basi tangu wakati ule mpaka leo anaitwa Kisamvu, na mpaka msikiti ni mashuhuri. Msikiti wa Darwish Kisamvu kwa wapi? Huwa ndio jina. Kosa lake tu aliwapikia wali na kisamvu, lakini aliwauliza, je, kama imepika wali na kisamvu mtume kaja hajaja? Wakamwambia kaja. Haya, msali mtume Allahumma salli wa sallim. Sasa mambo kama haya, Mtume Musa alayhi salam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa, wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Qurtubi akaambia, ay thawaban ala ma tahammalta min athqali nubuwa ghayra mamnun ghayra maqtu' wala manqus. Mtume ana malipo ambayo hayakatiki, yani dunia nzima, Ulaya, Asia, Afrika, vijijini, kila anayefanya kazi, aliyesimamia kazi hiyo ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Kwa hiyo thawabu zinakwenda, na hapa tunapata fundisho kwamba unapofanya kazi ya Mungu, kazi ya Mungu kuna thawabu ambazo hazikatiki. Chukua mfano Sheikh Saad, mimi natoa mfano. Mimi hapa nilipo, mmekaa watu hapa msikitini mnanisikiliza, na itatembea kwenye vyombo, kwenye media huko, mnaniona kama shekhe mkubwa sana, lakini nani ambaye amenifikisha hapa? Walimu wangu kuanzia alif nyumbani kijijini, mwalimu wangu Yusuf Turani rahimahullah, piga vibao. Unajua walimu wa madrasa piga vibao kweli kweli, lakini hajaniua mzima.
Kumbe ndio alikuwa ananiongezea madini, nazidi kuwa na ameniboost yani, ameniongezea masusi mwilini. Mwaka jana huyu mwalimu wangu Mwalimu Yusuf Turani, mwaka jana nimemuota katika ndoto. Mwalimu wangu aliyefundisha alifu, nimemuota katika ndoto. Amekuja, amekufa ni mtu mzima takriban kwenye miaka ya 60 70, ana umri huo, lakini nimemuota kwenye ndoto mwaka jana, kijana wa miaka 30, mzuri sana, yuko smart, uso unang'aa namna hii, kapita mbele yangu mwalimu wangu, wallahi nimemuona Yusuf Turani. Nikampigia mmoja katika wanafunzi wake kijijini pale, ambaye ni shekhe pale kijijini tulipozaliwa. Nikamwambia shekhe, nimemuota Shekhe Yusuf, lakini ni mzuri sana, amependeza sana, yani kijana, yani ile nguvu bado ipo, mzuri, yani hapa kama amemwaiwa mafuta vile, anakula thawabu. Wanafunzi wake tunafanya kazi, yeye kishaondoka. Sasa chukua mfano wa inna laka la ajran ghaira mamnun. Mwenyezi Mungu anampa uhakika mtume asiwe na wasiwasi kwamba utapata malipo ambayo yasiyokatika. Na Mwenyezi Mungu akamsifia mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad una tabia nzuri sana. Mwanadamu anayeongoza duniani mpaka kiyama inasimama kwa tabia nzuri, mwenendo mwema ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibnu Abdillah ibnu Abdul Muttalib ibnu Hashim ibn Qusay ibnu Abd Manaf ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Adnan, mpaka unakwenda kwa Nizar sallallahu alaihi wasallam. Mama yake ni Amina bintu Wahab, Wahab ibn Zuhra. Huyu ndio mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi yake Mtume mzaa mama yake anaitwa Burra, sio Barra, Burra, anaitwa Burra. Ukipata mtoto wa kike mwite Burra, sio Bora, Burra. Ukiulizwa asema hili ni jina la bibi yake mzaa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, Burra. Na kwenye shada lazima Burra, sio Bura. Burra, Burra. Lugha ya Kiarabu tamu. Kiarabu kama hujapiga fahara ya mswaki huwezi kuongea. Ndio maana Qur'ani yenyewe ikajisifia Qur'anan arabiyan ghaira dhi iwaj. Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu ghaira dhi iwaj, Kiarabu ambacho hakina ulemavu, hakina tenge. Lugha ya Kiarabu, lugha tamu sana, na ukiweza kuzungumza lugha ya Kiarabu ikakaa kichwani, basi lugha nyingine duniani ukisoma inakuwa rahisi sana. Unakwenda lugha ya Kiarabu, lugha ya Rasulullah. Na Mwenyezi Mungu aliona kwamba lugha ninatakiwa niiteremshe hii Qur'an ni Kiarabu, ndiyo mtaweza kuitafsiri Qur'an vizuri. Lugha nyingine ndio hivyo tena. Ukienda kwenye Kiingereza watakwambia mobile, zikiwa mbili mobiles, zikiwa nyingi mobiles, haya zimejaa nyumba nzima mobiles. Lakini katika Kiarabu tunasema hapana baba, ni nini? Naambia jawal, zikiwa mbili jawalani, zikiwa nyingi jawalatun. Hicho ndio Kiarabu. In English tunasema boy, kijana. Wakiwa wawili boys, wakiwa milioni nzima boys. But in Arabic tunasema waladun, waladani, auladun. This is Arabic. Lugha tamu sana sana, lazima utie sound hapa kwenye koo na Kiarabu na kwenye ulimi kuna that sound, sio alhamdu, alhamdu, naambia no, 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 no. Alhamdu, naambia alhamdu.
Kiarabu, na ndio maana Allah akateremsha kwa lugha ya Kiarabu Qur'an. Sasa Allah anasema wa innaka la ala khuluqin adhim. Kwa nini Mwenyezi Mungu ametumia ala katika lugha? Kwa nini imetumika ala kumsifia Mtume? Imam huyu Ar-Razi akasema wajia liala lilistila fadalla ala annahu mustawli ala jamii al-akhlaq. Mwenyezi Mungu ameitumia ala kuonesha kwamba mtume tabia zote nzuri zote yeye ndiye anayeongoza. Mtume alikuwa ni mpole sana sana, katukanwa sana, katukanwa sana, kakerwa sana, kapigwa sana, lakini mwanangu wewe ukinikera mimi sikubali mwanangu, mimi na mind sio shehe wewe una haya. Mimi shehe sio mtu, mimi nakasirika, au sio? Ukipiga na mimi nikipata nafasi napiga. Tumeelewa vizuri? Kwa hiyo wa innaka la ala khuluqin adhim. Qala Ibn Abbas wa Mujahid ala khuluqin ala dinin adhim min al-adyan, hakika Muhammad wewe ndiye umepata dini sahihi. Hiyo ni tafsiri ya nani? Ya Ibn Abbas na Mujahid. Wa fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim, Mama Aisha mkewe Mtume, ukitaka kujua tabia ya mume muulize mkewe, au sio? Wale ambao hawajaoa hawawezi kujua hiyo. Ukimwona taka kujua tabia ya mke muulize mume. Sasa Mama Aisha anamweleza Mtume tabia yake, muamala wake. Katika Sahihi Muslim Mama Aisha anasema anna kana khuluquhu alquran, tabia yake, mwenendo wake ilikuwa ni Qur'an. Anas ibn Malik radiyallahu anhu anasema khadamtu an-nabiyya 10 sanawat wa fi riwaya 10 sinin, nimefanya kazi nyumbani kwa Mtume miaka 10. Fama qala li qat, hata siku moja hajawahi kunipiga wala kunipokea. Sasa sisi watumishi wetu vipi? Tutakuwa na tabia hii? Yule anayefanya kazi nyumbani ni binadamu, na wewe bosi wake ni nani? Binadamu. Je, unaishi naye vipi? Huyo ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala Ali radhiyallahu anhu, Ali anasema huwa adabu alquran, Mtume tabia yake ilikuwa ni mwenendo wa Qur'an. Tafsiri nyingine, kana khuluquhu Qur'an wa innaka la ala khuluqin adhim huwa rifquhu bi ummati wa ikramuhum iyyah, ni ule upole wake kwa umati wake. Mpaka Mtume siku anakufa roho inatoka, anasema ummati, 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 umati wangu, umati wangu, umati wangu, umati wangu. Anaulilia umati wake, watu ambao tuna makabila tofauti tofauti, lakini bado Rasulullah anatulilia. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa innaka la ala khuluqin adhim. Ukienda hadithi amesimulia Abu Darda, anasema qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema ma shay'u athqal fi mizani almu'min yawm alqiyama, hakuna ibada, hakuna thawabu itakayokuwa nzito sana katika mizani ya Muislamu siku ya Kiyama, min khuluqin hasanin, kama tabia njema. Tabia njema. Ndugu zangu, kabla ya kumtangazia mtu Uislamu, kwanza changanyika na watu vizuri, uishi na watu vizuri, unachanganyika na watu vizuri, tabia njema. Na kuna methali nyingine inasema tabia njema ni utajiri. Tabia njema ni utajiri. Ukiwa na tabia njema pahala hulali njaa, hufi njaa. Kama vile uaminifu. Uaminifu ni mali. Uaminifu ni mali. Kuna watu wanaishi hapa duniani na kuna wengine wanaishi hapa Dar es Salaam, maeneo mbalimbali, wanakabidhiwa vitu vya thamani sana, wanavifikisha vinapotokea, unamuona tajiri sana, sababu ya tabia njema na nini? Uaminifu. Uaminifu. Yaani inafika pale tunaambia usipate tabu, huyo Mwachie, hizo milioni 100 mwachie, nachukua dhamana mimi, na zinakwenda kukutwa kama mambo mawili: khuluqun hasan, tabia njema, wal amana, na uaminifu. Uaminifu. Hakuna sehemu zenye uaminifu kama sehemu zifuatazo. Kwenye hela. Hela hatari, hela inahitaji uaminifu, na ndio maana kwenye daladala, Sheikh Salim, kuna daladala moja imeandikwa hela haina shehe. Shehe vile vile anaweza akadondoka kwenye hela. Hela. Sehemu nyingine uaminifu wake ni mzito sana, mwanamume mbele ya demu, hatari, ameshajileta hapa, anakwambia mimi niko tayari, wewe kusema tu wewe, halafu wewe unamuogopa Mungu kabisa kabisa kabisa, unaacha kufanya kwa sababu unamuogopa Mungu. Ibilisi mwenyewe anaweza kusema sasa, hii jamaa siliwezi, nimekataa mzigo wazi wazi. Sehemu hizi mbili, hela na mwanamke. Sehemu ya tatu ambayo ndio hiyo hiyo, tunakwenda chooni huko kwenda kutawadha, unakuta smartphone kama hii, afu unaitazama hii niuza haraka haraka, 200,000 napata, afu unazima, unachomoa na line, afu unauza. Lakini hii unapeleka, unaambia Sheikh, samani, hii simu nimeikuta kule na nimekuta kuna pochi hapa. Sio mtu wa kawaida. Na ndio maana nawaambia wale mnaoingia msikitini sasa hivi na mabegi yenu, masahaba washakufa hawapo, swali na mfuko wako hapo unauangalia. Kuna kisa alikitoa siku moja Sheikh Walid hafidhahullah, nilicheka sana sana. Allah ampe afya njema, amlinde na kila ubaya na mabaya. Anasema wizi wa viatu, Sheikh Walid, ilitembea ile video, hujaiona Sheikh? Yaani ukiangalia kwanza utacheka. Jamaa kachukua viatu vyake kaweka kwenye mfuko. Yaani hapa haniibii mtu hapa. Allahu Akbar, viatu vipo. Sami Allahu liman hamida, vipo. Rabbana walakal hamdu, vipo. Tahiyatu ya mwisho vipo. Yeah. Vipo anaviona. Salamu ya kwanza anapiga salamu alaikum warahmatullah, vipo. Kapigwa salamu ya pili. Anageuza namna hii, jamaa kishaondoka. Hicho kisa akatoa Sheikh Walid. Cheka sana. Allahu yahfadhu. Sasa hivi ndivyo ilivyo. Siku moja pale Manyema, nipo safu ya tatu nadhani ya nne, salatul maghrib. Jamaa anapiga kelele, tuko kwenye rukuu, mwizi amebeba mfuko ndani ya swala. Yaani jamaa alikuwa anafanya timing, tulipokwenda rukuu tu, tulipokuja ile sami Allahu liman hamida, basi ameondoka kama amefungwa jenereta kwenye mguu. Basi jamaa wakaanza naye. Kuna watu wameacha kuswali, wakaanza naye. Jamaa akaona hao watanipeleka akhera, mfuko akatupa huyo. Sasa na mwisho jana kuna watu niliwaambia pale Manyema wakati wa kuvua viatu, masahaba hawapo, washakufa. Nyie mnaotembea na mifuko, sawa, mifuko nenda nao chooni au mwachie mtu hapo. Usije ukasema shekhe, samahani, nakwenda kutawadha, kipochi changu na hamna kitu kama hicho. Masahaba hawapo. Unasikia Ahmad? Masahaba hawapo, washakufa, washakufa. Kwa hiyo amana, amana. Sasa sifa zote hizi nzuri Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika Sunan Tirmidhi Mtume anasema ittaqillaha haithu ma kunta, muogope Mwenyezi Mungu popote utakapokuwa, popote pale. Wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamhuha, utapofanya baya basi lifatishie toba kwa jema. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Qala Tirmidhi hadithun hasanun sahih. Changanyika na watu kwa tabia njema, tabia njema ndugu zangu, tabia njema. Na tabia njema sio kuchekacheka barabarani. Mchanganyiko watu na wako, watu watakavyokuona, tabia yako, mwenendo wako, namna ulivyo, namna ulivyo.
Na mtu mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwelezea kisa chake, alikuwa ni mwaminifu, alikopa hela. Tutakuja tutasoma kisa chake kesho inshallah. Sasa Mtume anasema inna Allaha ba'athani liutammima makarim al-akhlaq, Mwenyezi Mungu amenituma mimi kuwa mtume ili kukamilisha tabia njema. Tabia njema, unapoishi na wazazi wako vizuri ni tabia njema, ambayo hiyo ni nafasi ya kwanza. Ndugu zangu Waislamu wenzangu, watu wazima wenzangu, vijana wa kiume na wa kike, na kuombeni popote pale mtakapokuwa kupitia hizi media, mtakaposikia maneno yangu naomba myafanyie kazi. Allah Allah, baba na mama. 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 Wale ambao baba na mama bado wako hai, mshukuru Mungu. Baba na mama wana thamani kuliko nchi yako ya Tanzania na kuliko uraia wako wa NIDA. Baba na mama, tafadhalini, baba na mama, kwa sababu baba na mama katika Qur'an wametajwa katika sura 9 mara 15. Wabilwalidaini ihsana, wabilwalidaini ihsana, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Mtu mmoja alimuuliza mmoja katika wanachuoni wema zamani, nitajijuaje kama mimi ni mtoto mwema? Akamwambia, utataka kujua kwamba wewe ni mtoto mwema ni kila wakati wa swala unawaombea dua wazazi wako, hiyo ni ishara wewe ni mtu mwema. Sasa kila mmoja kuanzia mimi na wewe, kwa wiki hii, je, tumewakumbuka baba na mama? Baba na mama tumewakumbuka? Baba na mama, baba na mama. Wengine baba zetu washafariki, wengine mama zetu washafariki, lakini kuna wengine humu ndani baba na mama bado wako hai. Hiyo ni zaidi ya dhahabu. Na ndio maana mtaona kwa wenzetu Waarabu wana mila na desturi, baadhi ya Waarabu akifika kwa mama yake anapiga magoti, anamshuku hapa kwenye utosi kuonyesha ile hisia. Sawa, anamchukua baba anamshuku kifuani. Je, tunafanya hivyo? Tufanye. Baba na mama, baba na mama. Katika watu ambao dua zao hazirudi ni baba na mama. Na leo tunafutari msikiti wa Makonde na misikiti yote Tanzania, chonde chonde, kabla ya kula chochote nyanyua mikono. Watu watatu dua hazirudi. Wa kwanza mzazi anapomwombea mwanaye. Wa pili mtu aliyefunga anapofutari. Wa tatu msafiri. Riwaya nyingine mtu aliyedhulumiwa akisema, ya Rabbi, nimeonewa, nimedhulumiwa. Ni kweli nimedhulumiwa, ya Rabbi, nimedhulumiwa. Uchukue round, utapigwa ruqya zote upone kwa kumdhulumu mtu, hata kama yule ulimdhulumu sio Muislamu kabisa, anaabudu panya, lakini midhali umemwonea ni haki yake. Hiyo kuabudu panya atajuana na Mungu, lakini Mungu hakuachi. Wa innaka la'ala khuluqin adhim, tabia njema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukarimu. Ndio maana Mtume kwa tabia njema, yani Mtume alikuwa anatoa mpaka anafika nyumbani, anamuuliza, anauliza wake zake, vipi leo chakula cha nyumbani kimebaki chakula? Mimi siwezi kutoa chote sababu tabia hiyo sina. Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alichinja mbuzi nyumbani, akawaambia watu wa nyumbani kwake, hii mpelekeni jirani yangu Yahudi, hii mpelekeni jirani yangu Yahudi, hii mpelekeni jirani yangu Yahudi. Wa innaka la'ala khuluqin adhim. Huyo ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, tusionyeshe tabia njema barabarani, hapana. Kwanza tuanzie nyumbani, upendo kwa familia. Yaani wanajua baba yupo, tunakula vizuri kwa sababu anacho. Huna watoto wanajua kuishi vizuri, tabia njema.
Ukiwaona watu wanatembea barabarani, mwanaume na mwanamke tu wameshikana mabega, mara kidogo wamekaa restaurant wanaishana, ile comedy sio mapenzi yale, ile comedy. Mapenzi ya dhati yapo ndani kwenye siri, yapo ndani. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mlango wangapi ile katika Barzanji? Mtume alikuwa akiwasaidia wake zake kazi za nyumbani. Ha? Kwanza wakana shadida alhaya, Mtume alikuwa na haya zaidi. No. Wa nini katika ni milango kwenye 10 10 nao huko. Sawa. Mlango wa 18. Alikuwa akihudumia kazi za nyumbani Mtume, kazi za nyumbani anawasaidia wake zake. Anawasaidia. Hivi chukua mfano, umekutwa unamsaidia mkeo kutandika kitanda. Watu wanakuonaje? Mwambie bwana, Baba Zai, naomba usiondoke leo. Naomba saidie kutandika kitanda. Unasemaje Mama Zai? Unasemaje? Nikwambia saidie kutandika kitanda. Unasemaje? Kwani hujanisikia? Basi nenda. Mimi nitandike kitanda. Mimi nitandike kitanda. Jamani, kuna sunna nyingine zinatushinda. Au mtoto naambia hebu nisaidie Baba Zai, huyu mtoto hiyo pepa yake imechafuka, hebu ivute. Mimi nishike pepa? Mimi? Huo ukosefu wa adabu. Mimi. Lakini kwa mwanamke kama anakanda chapati pepa anavyoshika misuli. Sawa. Na ndiyo maana mtu mmoja alimuuliza Mtume, ya Rasulullah, kati ya baba na mama unasemaje ya Rasulullah? Mtume akamwambia mama, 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 baba. Mama ana division 1, mama ana division 2, mama ana division 3, baba unakuja division 4. Lakini ni baba. Tumeelewana ndugu zangu? Tumeelewana? Na ndio maana utakuta wakati mwingine ni kweli, sio wewe, hata mimi shekhe, nikimuona mtoto ana mind sana mama yake, na mind hii mtoto vipi hivi? Nakana mama yake mama, hapana, mama, mama, mama. Na ndio maana watu wengine kuonyesha ule upenzi kwa mama, hamuiti mama, anamuita ma. Muita ma, ba, ha? Na wayasiru fi khidmati ahlihi fi sirati sabi'a. Jazakallahu khair, barakallahu fik. Sawa. Yasif na'lahu, Mtume alikuwa kana nguo, kana mbili zake hebo hebo zikikatika anashona. Wayaghsil thawbahu, Mtume alikuwa anajifulia nguo zake. Umenielewa? Anafua nguo zake Mtume. Angalia status. Je, unaweza ukamkuta mheshimiwa waziri au rais anafua nguo zake? Wale wafanyakazi wake, unajua watajisikia vibaya, watajua kabisa kwamba wameachishwa kazi. Lakini Rasulullah khairu khalqillah, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Huyo ni Muhammad, kiumbe mwema, mtume mwema. Sheikh Saad katika salatu ala nabii tulizofundishana hapa darasani Shaaban, moja katika watu ananipigia anasema shekhe, yani anamsalia mtume zaidi ya vile tulivyoelekezana. Anakuja mtu mmoja Mwarabu mweupe sana, sundi, kilemba cheupe, nywele nyeusi, kanzu nyeupe, anasimama mbele yake, anamwambia asalamu alaikum, anamtaja jina, kisha anapotea. Salatu ala nabi, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Usifanye ili umuone mtume, kuna thawabu. Sasa huyu bwana ni ibada tulikuwa tunapeana shekhe kwenye mwezi wa Shaaban. Sasa Mwenyezi Mungu aweke katika mizani yenu uongozi wa msikiti wa Makonde. Sawa, watu wanafanyia kazi. Asema shekhe, amekuja huyu mtu, si nikamwambia mimi mwenyewe mtume sijawahi kumuona, kwa hiyo sijui yuko vipi.
Ambia lakini ni mzuri sana sana, nguo nyeupe, alafu amevaa kilemba cheupe, alafu nywele ni nyeusi mpaka hapa. Anakuja wakati anamswalia Mtume, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Yule bwana anasimama mbele ya huyu jamaa, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Anamtazama wakati anaendelea kumswalia Mtume, anamwambia assalamu alaikum wa rahmatullah. Na yule bwana anashtuka, anakuwa na wa alaikum salam. Sasa yule bwana akishamwona anapotea, hajui kenda wapi. Hizo ni moja ya faida ya darasa ambazo tumezifanya katika mwezi wa Shaaban. Lakini yule bwana akaniambia, shekhe, usinitaje jina shekhe. Nikamwambia mimi sikutaji jina. Kwa hiyo jambo alilolieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume wayasiru fi khidmati ahli, Mtume alikuwa mle ndani anawasaidia wake zake bisiratin saria, kwa mwenendo mzuri, mwenendo mzuri, sawa, mwenendo mzuri. Huyo ndio Rasulullah, wa innaka la ala khuluqin adhim. Lakini Qur'ani ikasema fasatubsiru wa yubsirun, imekuja sin litanfis lilmustakbal alqarib, na imeingia katika fi'l mudhari. Tutakuja tutaiangalia kesho inshallah. Kwa nini Mungu alisema fasatubsiru wa yubsirun? Kwa nini imeingia sin? Lakini tena imeingia katika fi'l mudhari. Umma Muhammad ulikuwa unafundishwa nini? Ni hapo kesho inshallah tutakapoonana tena katika aya itakayofuatia, aya ya 6 au aya ya 5. Sallallahu wasallam ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nadhani kwa hapo panatosha. Allah atupe afya njema, tunyoshee mambo yetu, atupe kheri na baraka katika nchi yetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atuondolee joto kali. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atusamehe kama ni madhambi yetu, atusamehe. Joto ni kali ya Rabbi, na ugumu wa maisha imezidi ya Rabbi, riziki imekuwa ni ngumu ya Rabbi. Tunakuomba teremsha riziki zako ya Rabbi, teremshie mvua ya Rabbi, teremshie mvua ya Rabbi, teremshie mvua ya Rabbi, teremshie mvua. Sisi tuna